Kubwa mnapoishi hapa muendelee kupendana, muendelee kuheshimiana, msaidiane, na imani mnalelewa kwenye kituo kizuri sana cha dini. Kwa hiyo mnafundishwa mafundisho ya dini, mnakuwa mna hofu ya Mungu. Mmeelewa watoto wazuri? Ndio. Sisi tunashughulika pia na mambo ya ukatili. Si mmeshasikia mambo ya ukatili? Kwenye jamii humu humu si mnatoka? Mnacheza, si mnaenda shule? Mnasoma shule za msingi. Kuna wengine huko sekondari? Hata huko shuleni mnakokwenda, na imani wengi mnasoma hapa. Mkiona kuna dalili zozote za ukatili wa kingono, hata ukatili wa kisaikolojia ndio wa kiakili, hata wa kimwili, mtu anakupiga bila sababu, mna ripoti. Mmeelewa watoto wazuri? Tunawapenda sana. Tuna mengi ya kuongea, ila tutakuja siku nyingine kuongea na nyie. Mmesikia watoto wazuri? Tuko na nyie pamoja, tunazidi kuwaombea. Mwenyezi Mungu awakuze, muendelee kuwa na afya njema, mtimize malengo yenu.
Kwa hiyo sisi polisi wanawake mkoa wa Mwanza tumeona tuje kwenye kituo hiki cha watoto yatima. Ni katika mojawapo ya kusapoti wadau wa dini ambao wamekusanya hao watoto na kuwalea. Wamewakusanya kwa lengo moja. Yaani wamewakusanya kwa malengo mengi, mojawapo ikiwa ni kuwapatia elimu bora. Kwa sababu wasingewakusanya na kuwaleta hapa, wangekuwa watoto wa mitaani na matokeo yake wangekuwa ni watoto ambao wanajihusisha na vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tungekuwa na ongezeko la uhalifu. Kwa hiyo kama polisi wanawake tunaunga mkono jitihada za wadau wa kidini na mashirika ambayo si ya kidini ambayo yanakusanya watoto hawa na kuwalea na kuwapa elimu, kuwapa malazi na chakula bora. Tumewaletea magodoro tukiamini kwamba mtoto ana haki ya kulala pazuri. Tumewaletea madaftari, kalamu, penseli tukiamini mtoto anahitaji kusoma, awe na madaftari ya kuandika. Tumewaletea chakula ikiwemo sukari, unga, mchele, maharage, mafuta, tukiamini mtoto pia ana haki ya kula.
Kwa majina naitwa Asia ya Mungu. Kusema kweli tunafurahi sana kwa hizi zawadi mlizotuletea, sababu mmetuletea vitu vinavyotufaa, pia mmetufurahisha sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na tunawashukuru sana mapolisi pamoja na Bishamila kwa zawadi walizotuletea. Mapolisi ni watu wazuri sana na Allah awazidishie katika kazi zao. Pia tunaombeni msije mkatusahau hata siku nyingine. Allah aendelee kuwapa moyo wa hivi hivi, awabarikie katika kazi zenu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.